Mwanamuziki hapa alikuwa anasoma meseji, na meseji hiyo sio ya kawaida, ni meseji ya kifo.
Jamaa anaitwa Chalino Sanchez. Alikuwa mwimbaji pia mwandishi wa mziki, na aina ya mziki aliyokuwa anaimba ulikuwa unaitwa Narco Corrido. Sanchez amezaliwa sehemu moja inaitwa Sinaloa huko nchini Mexico. Sinaloa ni sehemu ambayo ina fujo sana za wauza sembe, na babake alikufa yeye akiwa na miaka 6 tu. Na mziki aliyokuwa anaimba mara nyingi Sanchez ulikuwa ukihusiana na matukio yanayoendelea ya wauza sembe. Kidogo naye katika kazi yake ya mziki kulikuwa kuna matukio madogo madogo. Mfano, mwaka 1992 alikosana na shabiki yake. Walikuwa katika ukumbi wa muziki na shabiki huyo alikuwa akiitwa Eduardo Galatos akiwa na miaka 32, ambapo walipishana kidogo baada ya shabiki huyo kuomba nyimbo ichezwe na Sanchez akampiga risasi 4 kifuani, lakini shabiki huyo akufa. So Sanchez hakuwa akienda vizuri na watu wanaohusika na uuzaji wa sembe. Hata huyo shabiki yake waliokosana naye, watu wanasema alikuwa anahusika katika magenge ya sembe. Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 1992 alikuwa akiperform huko Culiacan, Mexico. Akatokea jamaa mmoja akampatia message. Alivyosoma message hiyo iliandikwa, ukimaliza show leo tunakumaliza. Na hii ndio video jinsi alivyoipokea hiyo message, na baadaye akaanza kuimba kwa uchungu sana. Na baada ya kumaliza show akiwa anarudi nyumbani, walitokea majamaa wakajifanya wenyewe ni mapolisi, wakasema tunataka tukuletee ulinzi kwa sababu umetishiwa maisha. Kwa hiyo Sanchez akakubaliana kuongozana na gari la polisi, na majamaa hao kumbe walikuwa ni majangili, hawakuwa ni mapolisi, walikuwa ni wauaji. Na asubuhi inayofuata mwili wa Sanchez ulipatikana huko mashambani ukiwa umefungwa kitambaa na alipigwa risasi mgongoni mara mbili.